Yesu, watu wote wataamini Yesu.
Watu wote watamwamini na Warumi watakuja.
Nani?
Warumi, Warumi
Wanani? Warumi walianza tawala kabla ya Yesu.
Ndiyo,
Yesu alipozaliwa alikuta wanaotawala ni Warumi waliofanya execution ya mort ya Jésus.
ndiyo, Warumi kabisa, Ndiyo,
Ce sont des Romains avec des pasteurs religieux, Bafarisiens na Basaducéens.
Sindano kwa sababu mugiera.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele yote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen,
Ile ndio inaitwa munyama wa kwanza.
amen.
Munyama wa kwanza ni utawala wa Roma kiserikali, utawala wa Roma kidini, kisiasa, kiamperere.
Ndiyo, amen,
Tuko vizuri?
ndiyo
Baada ya pale, ilipofika mwaka wa 300, wanahistoria wanamoja wanasema ni mwaka wa 300, wengine wanasema 311, wengine wanasema 313.
kabisa, ndiyo, 10. Amen,
Ile ni historia, iko verset biblique. Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Ndio maana hatuwezi kuwa na precision ya date, lakini tuseme mu mwaka wa 300 Roma ikageuza mfumo ya kufanya kazi, ikatoka mu Roma ya kisiasa bakaingia sasa Roma ya Biblia.
Ndiyo, shida.
Pale ndio balikuja sasa na jina inaitwa Katolike.
Amen,
Mwaka wa mia ngapi? Mu 300. A partir ya mtu ambaye tunamuona katika maandiko ya vitabu vyao walikuwa wanamuita Empereur Constantin.
ndiyo kabisa.
Huyu Constantin, wakati ambapo Wakristo walikuwa mwensekirite, Wakristo hawakuhesabiwa wala hawakupewa nafasi. Wakati huyu Constantin alianza tawala, historia inasema akaambia Wakristo wapewe independence, wapewe uhuru, wao nao waanze tumika kiserikali pamoja na ile baachiwe huru. Pale ndio kulitoka expression banaita liberte de culte, uhuru ya kuabudu kenye unapenda.
Amen,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Ukienda Ende, kuna watu wanaabudu ng'ombe, kuna watu wanaabudu nyoka, kuna watu wanaabudu mtoni.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ile ni uhuru ya kuabudu. Lakini sasa wakati balikuya msura ya Biblia wakaitwa mnyama wa pili.
Amen.
Sasa tafsiri pale, rudia msomaji kwenye Verbum, inasema mnyama wa kwanza ni nani?
Kitabu kile kile kabisa nasema hivi, mnyama wa kwanza ni mwigo mzao wa Kristo, ana nguvu, cheo, kiti cha enzi.
Ana nguvu, cheo. Simama kwanza.
Amen.
Mudanieli walituambia mnyama iko aina, iko na nini? Iko na uwezo, nguvu na mamlaka.
Nguvu kabisa,
Kwenye tafsiri ya Verbum, kitabu cha wandugu wa Katolika, naye na tafsiri kama huyu mnyama ni mwigo mzao wa Kristo, ana nguvu, uwezo, ndio cheo, kiti cha enzi, uwezo.
ndiyo, ana nguvu, uwezo, cheo, kiti cha enzi, uwezo sawa na mwana kondoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Sawa na nani?
Sawa na mwana kondoo.
Ndio maana tuambiane kweli,
Ndiyo.
hii watu iseme tu bila urafiki. Haleluya.
Amen
Pape iko na nguvu zaidi ya rais.
kabisa.
Tuko vizuri?
Ndiyo.
Maana yake mseme pape iko na role kabambi wa hii dunia. Akisema neno yenye anasema iko na uwezo ya kusikilika.
Amen.
Naeleweka vizuri?
Ndiyo,
Ambaye alitoweka kwa miaka zilipita, pape ambaye alitoka akuacha, anasema Inaomba hii Biblia yenye tuko nayo ibadilishwe, sababu ilisazeeka.
ndiyo,
Haiwezekane kitabu kimoja kicartonne pendant plus de 2000 batu biko naisoma. Tena akasema Biblia ni kitabu ya colonisation, ina bacoloniser batu. Tena akasema inaomba ikuwe rectifiée, balete ingine Biblia tofauti na hili.
Shida. Shida sana.
Akasema juu ya pédophilie hakuiencourager.
Ndiyo.
Pape mwalitoka hakuencourager pédophilie.
Ndiyo.
Mais hivi mie ndio mimi naisema, batasema tena anaanza chambana. Maradio zilisema, matelevizio zilisema, mitandao ilitangaza, kama imetangazwa na Vatikani kama mwanamke aoe mwenzake mwanamke, mwanaume aolewe na mwenzake mwanaume, na ile ndoa itakuwa ndoa halali, baanze maisha.
Shida sana.
Tuko vizuri?
Ndiyo mwalimu.
Sasa Biblia yangu inasema ule mnyama iko na mwigo mfano wa Kristo.
Ndiyo.
Ukirudia vizuri, dini ya Roma inasema pope wa kwanza ni Petro, na Petro ni successeur wa Yesu. Sasa wote wanaofuata, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wote wanaofuata wanasema wanafuata mfumo ya Petro, lakini sasa tunaangalia Biblia, oye wafuate Petro, banaipinga Petro.
Ndiyo. Kabisa.
Tuko vizuri pamoja?
Tuko mwalimu.
Sasa leo mimi napenda nikuoneshe point par point, sans critique na saa bila kusema vya mingi.
Amen. Kabisa.
Sasa nasema hivi, endelea kwenye Verbum, hayamaliza.
Inaendelea kusema hivi, maana serikali ya Roma
Ndio. Maana serikali ya wapi?
inataka kuwa bwana ya Roma, bwana.
Serikali ya wapi? Inataka kuwa ese na haiko Bwana.
Swali.
Haleluya.
Amen.
Ese haiko Bwana. Bwana maana yake nani? Bwana maana yake mtawala, kiongozi mwenye yuko na decision na akidécider vile ndio vitakuwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Kama leo dunia inafungwa na Noeli, balianzisha Noeli ni banani? Si ni Roma?
Ndiyo.
Mais parce que naye amejifanya kama Bwana, Kenya na instaurer kinapasha kuwa accompli na batu banapasha kiexécuter, parce que ile aussi Bwana anajifanya kama na Yesu. Maliza msomaji.
Kabisa. Inamalizia na kusema hivi, maana serikali ya Roma inataka kuwa bwana ulimwengu, kutiisha wote, kutiisha wote na kuabudiwa nao.
Twende. Serikali ya Roma kuwa Bwana, ndio, ulimwengu, kutiisha wote, na kuabudiwa na wao.
Wengi wanamwabudu,
Wengi wanaabudu Roma, lakini
wanamwabudu, lakini Wakristo walikataa kwa sababu
ndio, Wakristo walikataa kwa sababu
kwao Bwana ni mmoja, ndiye Kristo.
Ndio maana sie tunakatala kuabudu hii, tunakatala kuabudu hii tu hii huyu haiko ndio Yesu.
Amen. Kabisa.
Ndio maana sie tunakatala kufanya Noeli tu Noeli haiko kuzaliwa kwa Yesu.
Amen. Kabisa.
Ndio maana sie tunakatala mifumo ya ibada ya kipagani iliyoanzishwa na utawala wa Babeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele yote.
Endelea msomaji, mnyama wa pili atatuambia pale pale.
Kabisa. Inaendelea na kusema hivi, Inaendelea na kusema hivi maana serikali ya Roma itakuwa bwana wa ulimwengu, kutiisha wote na kuabudiwa nao.
Ndio. Maana serikali ya Roma, ndio, kabisa, ndio, wengi wanaabudu Roma, Wakristo, Wakristo
Wengi wanamwabudu, lakini Wakristo lakini Wakristo walikataa kwa sababu kwao Bwana ni mmoja, ndiye Kristo.
ndio, Twende, twende msomaji.
Wakristo walikuwa wakiheshimu serikali na sheria yake.
Wakristo sinasha wote tulikuwa kusalongo.
Ndiyo,
Salongo si ni sheria ya serikali?
ndiyo.
Na Mkristo alienda kwa serikali, isipokuwa tu bandugu yetu ya Sabato ndio wakwenda kusalongo juu hawezi fa salongo au walilomba ruhusa bakasema shia hatuwezi fa salongo siku ya saba, batakuwa nafanya hapo dimanche.
Kabisa. Hawayapata. Amen. Kabisa.
Na tunakuta vile nasema Najiuliza, nasema ndio wa Mungu hapa sasa.
Shida.
Kumbe niko na kontra na ile utawala.
Amen.
Maongezi ingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende msomaji.
Kabisa, inaendelea kusema hivi.
Ndio.
Wakristo walikuwa wakiheshimu serikali na sheria yake, lakini walipoombwa
Kabisa. Walipoombwa
kuabudu sanamu ya Kaisari,
Wakristo walipoombwa kuabudu sanamu ya Kaisari,
Wakristo walikataa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuabudu sanamu ya serikali ya Kaisari haiko kusali tu chapelet, haiko tu kupiga magoti mbele ya ile mnaita Maria, haiko ile.
Ndio.
Kuabudu sanamu ya Kaisari ni kujisoumettre kusheria zake zote, hata kama zinapinga neno la Mungu.
Ndio. Amen.
Ora ukiangalia Anania, Azaria, Mishaeli, wale ambao wanaitwa Meshaki, Shadraki na Abednego, kwenye Danieli sura ya 3 maandiko nasema walipoambiwa waabudu sanamu ya mfalme, baliitika, balikatala?
Balikatala kabisa.
Baliitika, balikatala?
Balikatala.
Me bangibambia baende kusalongo, Bangibambia balipe impôt, Bangibambia basitembee usiku.
Bangeenda. Bangelipa. Bangeacha kutembea usiku.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bangibambia moto yabo isifike muvile vyote me ibada ya Mungu hawezi ipatia mwanadamu.
Kabisa, bangefika. Ndiyo. Amen.
Bakristo walikataa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende msomaji.
Kabisa, endelea kusema hivi.
Ndio.
Kwa hiyo Roma ilianza kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Simama kwanza.
Amen.
Roma ikaanza fanya nini?
Vita na watakatifu na kuwashinda.
Sasa usome hapa katika hii kitabu inaitwa Historia ya Ukristo, uangalie jinsi Roma ilichinja Wakristo.
Ndiyo.
Anzia hapa frère.
Tunaanzia hapa kwa Mazulu. Inasema hivi, Mazulu ya karne ya kwanza.
Ndio.
Nero.
Nero.
Ilikuwa usiku wa tarehe 18 mpaka 19 mwezi wa saba katika mwaka wa 64.
Ndio. Twende.
Mji wa Roma, mji wa Roma ukaanza kuugua, ukaanza kuungua kwa moto na kuendelea kuungua muda wa siku 6.
Mji wa Roma ukaanza kuungua kwa moto, Ikafanya 6 jours Roma iko na lungula.
Muda wa siku 6 Watu wakawaza kama ni Kaisari,
Twende. Bakajua kama ni Kaisari Nero.
Kaisari Nero yeye mwenyewe alifanya vile.
Ndiye. Juu ya nini?
Huyo alikuwa mkali sana, hata akamua mama yake.
Aliwaka hata mama yake. Ndio.
Nero alipoogopa
Nero alipoogopa ile mashutumu nini?
akasema kama Ni Wakristo waliunguza,
Ule Nero yeye peke anachoma mwingine yake, akasingizia ba vrai frère ba chrétien asende balilunguza mji ya Roma.
ni Wakristo waliunguza mji wa Roma kwa kutaka kuwafurahisha wakaaji walionung'unika.
Twende. Kwa kutaka Ndio. Twende msomaji.
Wakatayarisha mawindo ya wanyama
Wakatayarisha mawindo ya wanyama katika bustani yake, akavika Wakristo za zile Twende.
akawavika akavika Wakristo ngozi za wanyama mbalimbali. Sawa.
Ndio.
Sasa wakaaji walikuwa wanamchoma. Sasa wakaaji walikuwa wanachoma kwa mikuki,
Wakaaji wakaanza choma Wakristo kwa mikuki, sibaisa bavalisha ngozi ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoro, banakuwa tunaposama ufugo.
kwa mikuki. Ndiyo.
Njo Barome sasa bakaanza chomeka Bakristo mikuki, sababu biko wachomeka nguruwe au mbuzi. Twende msomaji.
Endelea kusema hivi Kama vile wangechoma wanyama wa pori Tena wakati wa michezo ya usiku,
Vizuri. Kabisa. Wakati wa michezo ya usiku pale Roma,
walipaka miili ya Wakristo mafuta
ile mamaiti ya Bakristo bakemwangia essence, bakawasha maiti ya bafrere,
na kiwasha ili iwaangazie
make maiti ya bafrere ikageuke éclairage public.
Shida kabisa.
Maiti bebiko nafanya hivi, ce sont disant les chrétiens. Uko nasikia?
Oh yes.
Banaua bafrere. Ndio maana kama leo ndaongea kwa uhakika Kama wa ndugu zangu wa Protestante, ndio mimi najiadresser yako, kama walikubali kurudia muibada ya Katolika.
Kabisa.
Zamani muporo kubebaka maiti mukanisa, tuko vizuri?
Ndio.
Zamani muporo angitiaka mèche, zamani muporo angitiaka plante, zamani muporo hangezaka hawa bibi wa pili.
Zamani muporo hangivalaka msalaba mshingo.
Amen.
Zamani muporo hangivalaka kanzu saa vile wa kuparuase. Me wakati baliona uoga ya kufata historia ambao wanajua jinsi Rome iliua wenzetu wa kale, bakabambia na nyie mkikatala vyetu tutaba execute sasa tulifanya benzenu.
Ndio. Ehe.
Ilibidi le Protestant barudie tena katika ibada ya Kirumi. Ndio maana unakuta leo banaletaka calendrier ya Pasaka ni banani,
Ni Wakatolika,
batesherekea nabo ni banani.
ni Waprotestant.
Yaani calendrier natoka Roma ya Pasaka, batu yote banasherekea.
Ndiyo. Shida.
Basi calendrier natoka Roma ya Pentecote, batu yote wanasherekea.
Ndiyo.
C'est pour dire que hakuna tofauti ya Uprotestante na Ukatolika, wote walisakuwa watoto wa baba huyu mmoja.
Kabisa. No. Amen. Mmoja.
Na leo ndakuonesha kwa nini mimi nasema vile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele yote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ujiulize, benzetu wanauawa juu ya kusema kweli, maiti yao banamwangia essence, banaichome na joka éclairage public. Hii ni aibu ya age.
Ndiyo. Shida kabisa.
Lakini Bakristo balikatala kusaidia imani yao, bakajua hata kufa tutakufa juu ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maliza pale msomaji.
Kabisa, namalizia na kusema hivi, katika mazulumu hayo ya Nero, Mtakatifu Petro na Mtakatifu Paulo waliuawa.
Nini? Sikia sasa, bebaliua Petro na Paulo ni banani?
Ni Warome,
Bebaliua Petro na Paulo ni banani?
ni Warome.
Meleo banakuambia hapo ndio makombozi ya Petro.
Shida.
Kitabu yabo ile inaitwa Historia ya Wokovu, Maisha ya Eklesia.
Amen.
Ile kitabu tumeinunua kwenye parokia ili kuwapatia maepreve.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rudia kwenye verbu tuendelee vizuri msomaji.
Kwa pale kuverbu endelea na kusema hivi na kuchonga imani yao
Ndio, simama kwanza. Biblia inasema huyu mnyama atanena maneno kinyume, maana yake atakontredire Mungu.
kabisa.
Sasa turudie mu Biblia tuangalie macontradiction ya imani zeziko leo.
Ndiyo kabisa.
Haleluya!
Amen.
Nirudie kwanza hivi hapa, tunaona hii utawala inatumika na nguvu ngapi? Nguvu mbili, ya kisiasa na ya Biblia.
Ndiyo na kabisa.
Tukirudia kwenye Danieli msomaji, sura yake ya pili,
Ndiyo. Kitabu kile cha Danieli sura ya pili
kamata aya yake ya 31 mpaka 33. Tusikie nasema nini wakati Danieli anaanza fasiria habari ya hii sanamu ya Nebukadnezar, anasema nini?
31 inaendelea kusema hivi. Ndiyo kabisa kabisa. 31 yake tunasoma kwa utukufu wa Yesu Kristo.
Twende msomaji.
Wewe ee mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana.
Wewe ee mfalme, niliona watazama, ndio
Sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana.
kabisa, ndio
Ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
twende. Ilikuwa na tisha ile sanamu, kichwa ya sanamu ndio utawala ya simba Babeli, tulishasema.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi. Amen.
Twende.
Kifua chake na mikono yake ni ya fedha.
Kifua ya hizi ndio utawala wa Umedi na Wapesa, utawala wa dubu.
Ndiyo.
Twende msomaji.
Tumbo lake na viuno vyake
Tumbo yake na viuno ilikuwa ya shaba, ndio utawala ya Wagiriki, mnyama watatu.
ni vya shaba. Ndiyo. Amen.
Twende.
Kabisa. Inaendelea kusema miguu yake ni chuma,
Sikia sasa hapa, miguu ya nyama ilikuwa nini?
miguu yake ni chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo.
Ndio. Unaona sasa, mnaelewa sasa hapa unabii hapa inatumika na nguvu mbili.
Ndiyo kabisa.
Ilitumika mbele ya Yesu kisiasa, Yesu alipokuja wakatumika na Biblia.
Ehe. Amen.
Danieli sana ona yeye anaona kumiguu hii miguu ndio hii utawala ya hii.
Amen.
Cho mnyama wangapi?
Wa ine
Cho hii miguu. Sasa Danieli alipoona akaona miguu ilikuwa ya chuma, mesa inafika kubikanyagio inakuwa nusu chuma, nusu chuma na nusu udongo.
nusu udongo. Ehe.
Inamaanisha muungano wa dini na serikali.
Amen.
Msomaji, kamata hii maisha ya eklesia tu,
Mwalimu wangu, maisha ya Eklesia
ndiyo hii hapa.
ndio
Twende uangalie, kuna chapa moja hapa, utasikia jinsi wanakuonesha habari za jinsi ambavyo dini na serikali walivyojiunga pamoja kwenye 13, kwenye chapa 13.
kwenye 13 yake tutasoma kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo kuna nafasi tumetia alama kwenye 13 hapa, ndiyo anzia pale chini.
Ndiyo 13 hapa inasema hivi
Ile ni kitabu yako tunaisoma, inaitwa Maisha ya Eklesia, chapa ya 13, tafsiri inasema nini?
kabisa, inasema hivi: aliyemkomboa ni Theodosia mkubwa, huyo akafanya dini Katolika iwe dini ya serikali pia,
Twende msomaji. Ndiyo huyu Theosio akafanya dini Katolika iwe dini ya nani?
iwe dini ya serikali pia,
Ndio maana saa Danieli aliona hii sanamu kuvikanyagia ilikuwa nusu chuma, maanake utawala mbili itajiunga pamoja, ni utawala wa serikali na utawala wa kidini.
nusu udongo. Ndiyo, ndiyo na amen.
Hapa nasema vizuri, msomaji,
Mwalimu wangu,
kamata Yohana,
kitabu kile ni cha Yohana
kamata 18:38. Je, Yesu uliingia msiasa au likatala siasa?
18 mangapi? Ndiyo kabisa.
Twende msomaji.
Kitabu kile ni cha Yohana 18 33 yake tunasoma kwa utukufu wa Yesu Kristo.
Ndiyo msomaji, 18:33. Twende msomaji.
Basi Pilato akaingia tena ndani ya patrio ya Praetoria, ndiyo akawaita Yesu, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Ndi Pretoria. Ndio nini? Je, akauliza Yesu ni mfalme wa Wayahudi?
Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu?
Jibu ya Yesu, unasema kwa nafsi yako au walikuambia habari zangu? Ndio.
Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi?
Pilato akaambia Yesu, ama basi mie niko Myahudi, mie niko Ngureme, mie Pilato, twende taifa yako bashite na soi-disant les serviteurs de Dieu penye le bapastere banashita banani abashite bakuhani penye balienda shtaki Yesu kuserikali ni banani?
Ndiyo. Taifa lako na wakuu wa makuhani ndiyo makuhani, ndiyo mwalimu, ni makuhani bali batumishi kabisa.
Si ni makuhani? Sasa ile ile roho ya ile wakati wa Yesu, wakati wa mitume, ile ile roho ndio yeko naingia kwa hiki kizazi.
Shida
Ndio maana hata watu wa serikali wakipita hapa hawawezi tuangalia mubaya, hawawezi tukwazikia.
ndiyo. Amen.
Mebe banaweza kuwazika na hii mafundisho ni wachungaji wa kizehebu ambao wataona ni kama vile tumewavunjia heshima, sababu tunasema mabaya wanaoyafanya katika ibada zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maliza msomaji.
Haina shida na kusema. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Pretoria, akamwita Yesu akamwambia, je, ni wewe mfalme wa Wayahudi?
Twende msomaji. Nini?
Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine wanakuambia habari zangu?
Wala twende msomaji.
Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi?
Myahudi au taifa yako wakuu wa makuhani
Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu, umefanya nini?
ndio.
Yesu akajibu, ufalme wangu
Sikia jibu ya Yesu. Yesu akasema ufalme yangu ndiyo Yesu.
sio wa ulimwengu huu.
Haleluya!
Amina.
Yesu anajua ufalme wake sio
Wa ulimwengu huu, wa ulimwengu huu.
sasa iliwezekana batumishi ya Mungu baingie mu ufalme ya dunia.
Hapo
Swali ile pasteur député oyamsikiaka, evangeliste senateur oyamsikiaka, cadre wa INC pasteur fulani, na kampanye za mapolitisien mu makanisa.
kabisa wako wako.
Wewe tuchague mtoto wa kwetu ataweza tuzia manjano ya kanisa. Unaona, ndio vile tuchague mtoto wa kwetu anaweza tuzia na shebeni ya mchanga. Iliwezekana kampanye ya siasa ianze fanyiziwa mkanisa. Tuseme amen.
Amina.
Yesu yeye anasema utawala yangu haiko ya dunia. Kama ingelikuwa ya dunia, ningewaita tu watumishi wangu wanipiganie. Mathayo 17:1-2.
27:1-2.
Maandiko yanashuhudia na kusema,
Twende tunasoma maandiko leo.
inasema na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu.
Wanani wale?
Wakuu wa makuhani, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu.
Rudilia, banani na wengine. Simama, Yesu alibafanya
Hapo
pe banakuwa baenemi ya Yesu, ce sont disant les serviteurs de Dieu.
kabisa,
Na baenemi ya vérité ni bale wanaitwa baserviteur ya mensonge.
kabisa,
Na ndio maana nilisema jana, hatupendi kesho dimanche la pasteur shendo tukue sujet mu makanisa yenu. Wewe mliona bule kubarabara, msikuwa nasikiliza bule. Kama tuko nasema bongo pasteur, utulombe débat.
Hapo
Lomba débat tukie kala na wewe hapo. Tuko vizuri?
kabisa.
Wafaransa wanasema à l'absence du champ, ewa, hatuna vita ya kupigana, hatuna vita ya kugombana.
La souris danse
Acha maandiko ya Biblia itetee peke.
kabisa.
Kitabu ya Yuda inasema nini?
Kitabu cha Yuda
Sura yake 1 aya yake ya 3.
sura yake ya kwanza aya yake ni ya 3. Ni kitabu ambacho tunaita cha Yuda, sura yake ya 1 aya yake ya 3.
Inasema nini? Bwana msomaji. Kabisa wapenzi.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani,
Ndio kabisa. Nini? Ili niwaone kwamba
muishindanie imani, waishindanie
bashindanie nini? Biblia nasema tushindanie nini?
imani
Hapana, tupiganie imani.
kabisa,
Hatuwezi pigania imani, me tunashindania imani. Maana unakala pale mchungaji na Biblia na mwingine mtumishi hapa kama ni Mayupa anakala na Biblia.
kabisa,
Kama wewe ni Muislamu na makanzu yako na wamita na matasbih yako na kutawaza kwenye kuchafuke, leo unasema mlitutukana. Kuya hapa débat, panafanya débat.
kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapana, kesho msituseme makanisa, tunakatala. Kama napenda mtuseme mkuie hapa. Mkie tuambililia hapa. Papa mchungaji uko baba yetu tunakuheshimia. Bongo yenye tuko nasema ukie tukontredire hapa.
Amen.
Utakia tuambia kwa Noeli inaandikiwa, utakia tuambia mwalikwambia uitwe reverend, utakia tuambia mwalikwambia ko tie biti ya mbele mkanisa, utakia tuambia mwalikwambia ko uite nyumba nao ni nini?
Kanisa kabisa, ndio
Utakia si hapa kwa débat. Kama tutaenda kuletea tupatie makaratasi, pastere kala pale na kikosi yako.
kabisa, ndio kabisa,
Tetea imani yako. Tuko vizuri? Wazee wa makuhani bakashitaki Yesu.
kabisa.
Yaani bakabezurudia pale mwele Mathayo.
Katika kitabu cha Mathayo, wakuu makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua.
Mia verset tu. Wapate kuua Yesu.
Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato.
Simama. Bakapeleka Yesu kuleta.
Wapo
Balipeleka Yesu kuleta ni banani?
Wakristo
Bachungaji.
wapo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Juu ya nini? Wanakerwa na ibada ya mafundisho ya Yesu. Sasa leo niongee hivi. Hii utawala, kanisa na siasa tunakatala. Kama uko mchungaji, uko mtumishi wa Mungu, acha politike kwa politician. Bakia kuomba na kusoma Biblia. Kama serikali itakorogana, hao ndio bakie tuita tubashaurie. Me hapana she tujenge kamati yenye inaitwa Senko ya kushauria politiki. Ae. Na niliwaambia mwende kumitandao, niko wazi. Leo le 21 le 22.
Le 22.
Mwende kumitandao utakuta Tanzania saa hii bapastere banabeba bala kule. Benye banasutenire maandamano ya vita Tanzania, ce sont des baskofu na bachungaji ya madini. Me Baislamu walisema abataitika muonee Mama Samia kama rais Muislamu.
Mkimuinukia nao watainukia wachungaji. Sasa pastor, mulienda fanya nini mpolitike?
Kabisa.
Mulienda fanya unaenda kuchafua jina ya Ukristo mpolitiki. Leo Kristo anadharaulika. Banani balipigana? Bapasteri. Balipigania nini? Sadaka. Banani balipigana? Bapasteri. Balipigania nini? Balipigania kanisa. Banani balipigana? Bapasteri. Balipigania nini? Ile yote ni vitu roho ya shetani ilipana. Sasa huyo mnyama atanena maneno kinyume na nani?
Na yeke aliye juu.
Atasema kinyume na Mungu. Sasa maneno kinyume na Mungu, tunaanza kwa habari ya sanamu. Kitabu ya Kumbukumbu la Torati 4:16, maneno kinyume na Mungu.
4:16.
Twende msomaji.
Maandiko nashuhudia na kusema hivi, msije mkajaribu nafsi zenu, mkajifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote
Kabisa. Kabisa. Sanamu ya kuchonga mfano wa sura mfano wa sura Hii si ni sura basi.
yeyote yeyote. Kabisa.
Biblia inasema tusifanye kwa mfano wa sura Nipe ile mapicha.
Yeyote. Kabisa.
Tusifanye kwa mfano wa sura
Yeyote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tusifanye kwa mfano wa sura Biblia inakatala.
Yeyote.
Basi kuna imani na sutenire ipi?
Kuko.
Tusifanye kwa mfano wa sura Endelea msomaji.
Yeyote. Inashuhudia na kusema hivi, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume, Wa mwanaume kabisa,
Ndio. Mfano wa nani? Si Yesu alikuwa mwanaume Unafanya mfano ya Yesu. Twende.
Au mwanaume au mwanamke
Maria si alikuwa mwanamke?
Kabisa,
Unafanya sanamu kwa mfano wa nani? Wa mwanamke.
Mwanamke Kabisa.
Simama msomaji. Kuna ingine mwana niliona huko. Kuna hii nayo hii. Kuna hii hapa nayo hii. Bandugu yangu betuko na message. Mimi najiadresse kwa frère betuko na message ya temps de la fin. Biblia inakatala tusitie hivi ndani ya makanisa. Mnatia niwashi, mnatia prophète na mnatia soi-disant Yesu. Tuko vizuri Lakini tuulize Biblia, unaruhusu watu batie hivi mu manyumba au unakatala katika neno lako Mungu?
kabisa.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 25 26.
Kabisa. Sanamu za kuchonga za miungu yao
Sanamu za kuchonga za miungu yao
utaziteketeza kwa moto.
Biblia inasema sanamu zote tuzilunguze kwa moto.
Usitamani fedha dhahabu iliyo juu yao, Wala usitoe iwe yako usije kanase nayo, Kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
wala Ndio. Ndio. Sanamu ni nini?
Ni machukizo, Ni machukizo
Sanamu ni nini? Anasema sanamu ni machukizo,
na machukizo, machukizo usiitie ndani ya nyumba yako.
ile machukizo, Shangilia Bwana kwa makofi.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Machukizo sitie munini
Ndani ya nyumba yako.
Branhamiste, muache kutia hivi ndani ya nyumba zenu. Ache kutia hivi vinyanguzi ndani ya nyumba zenu. Haiko mie, Biblia ndio nakatala. Musitie hivi mu masinagogi yenu. Musitie hivi ndani ya magari. Na mwingine wakuta anatia na mbotike mu magaze.
Hapo
Kama mchungie ba mwizi, kama ichunge ba escroc sio. Mulianza Biblia inasema musitie hivi ndani ya nyumba.
Na machukizo.
Kwanza. Sasa juba ndugu wanaiwaba ndio biko na kweli. Anakuambia unaona ile ni ufunuo ya profete. Nilisafanya utafiti ya maisha ya Frere Branham. Branham hakutiaka hii nyanguzi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hakutiaka hii. Na baada ya watu kufanya ibada zake, mnakamata ni washi na huyu haiko ndio Yesu. Hakuna mwalikamataka Yesu foto. Hakuna. Bana tuambie vyaseme frere umwe muba frere alikuwa na chapa, sasa alikuwa na chapa, akachapa hii foto hapa.
Sasa alichapaka hii foto, ndio akaenda sasa kwa profeti. Akauliza profeti, eske hii picha mimi nachapa hapa, hii sanamu mimi nachapa haifananane na ule Yesu munaonaka mu maono? Ase profeti akasema correct. Hii foto na yenye mimi naonaka mu maono ni bimoe. Na ikakuwa adopte muimani. Kilia muimani foma kutilie tatu. Na hawezi fanya ibada kama hakuna hii ibada ya idolatry.
Kabisa.
Nyinyi na waabudu sanamu ni wamoja. Kelele zenu ni za ubatizo kwa jina la Yesu. Hizo ni kelele. Oh, shende tuko na prophète wa temps de la fin, hakuna mwingine, le grand prophète des nations. Leo nakwambia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Twende katika Zaburi.
Katika Zaburi
Atanena maneno kinyume Sasa tunaanza tafuta mwenye alisema maneno kinyume na Mungu ni imani ya ibada gani?
chake aliye juu.
Twende msomaji.
Inashuhudia na kusema 115 ile yake sanamu za fedha, sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu, Zina vinywa lakini hazisemi Zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, Zina pua lakini hazisikii harufu, Mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoe sauti kwa koo zake.
Zaburi 115 Ile nasema sanamu zao kazi ya mikono, Ndio. Kabisa. Haziona, haziwezi sikia vizuri. Twende vizuri. Mikono haikamati, haiwezi tembea, Twende vizuri.
Wazifanyao Wazifanyao watafanana nao
Kabisa. Kabisa. Yaani kila wafanya sanamu wanafanana na sanamu zao.
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kitu cha pili, atanena maneno kinyume chake aliye Tukiangalia katika maneno kinyume chake aliye juu, tuangalie habari ya ubatizo.
juu. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anza msemaji.
Kabisa.
Kamata kitabu ya Mathayo,
Kitabu ambacho tunaita cha Mathayo, sura yake ni ya 3,
sura yake ni ya 3, kamata 14 mpaka 16.
3:14.
Tuongee habari ya ubatizo.
Wakati wa Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Kabisa.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Yohana akakatala kubatiza Yesu.
mimi nahitaji kubatizwa na wewe
Unakuja kwako nibatize Yohana, Wewe unakuja kwangu.
kwangu. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo tupasavyo kuitimiza haki yote.
Yesu akamwambia Nini? Twende.
Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Simama. Yesu akapanda kutoka Yesu akapanda kutoka Sasa ubatizo wa mkopo mulitoshaka wapi?
Majini. Majini.
Au Yesu alikuwa mkopo akatoka mkopo?
Hapo.
Tuko pamoja?
Ndio mwalimu.
Akapanda kutoka Yaani ubatizo ya mkopo ni ubatizo ya mpinga Kristo.
Majini. No.
Tuko vizuri?
Kabisa mwalimu.
Ubatizo ya kumwagia maji mkopo haiko ubatizo ya Biblia, ni ubatizo ya kulogotesha, ni ubatizo yenye natupatia precision kama wanaoifanya wanapinga neno la Mungu, na wanaopinga neno la Mungu wameonekana kuwa katika ibada ya utawala ya mnyama wa nne.
Kabisa.
Kitabu cha Yohana sura yake ya 3 kamata 22 yake.
Tatu yake. Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Yordani Akashinda huko pamoja nao, Akabatiza.
Ndio. Kabisa. Akabatiza. Ndio.
Yohana alikuwa akibatiza kwa Ainoni,
Yohana alikuwa anabatiza Ainoni, karibu na Salimu.
karibu na Salimu, Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nauliza hivi bandugu yangu ba Protestant, mulitosha wapi ibada ya ubatizo ya mpisime? Nani alibatolere, alibasoutenir, alibarevele ubatizo ya mpisime? Tuko pamoja?
Kabisa.
Andiko mbili tunazisoma inaonesha kama Yohane alifunga safari akaenda mpaka kijiji kinaitwa Ainoni.
Kabisa.
C'est parce que Ainoni kulikuwa nini?
Maji tele.
Kulikuwa mtoni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa ubatizo ya mpiscine, muko na andiko yanabambia mubatize ndani ya piscine?
Hapo.
Mina shangala, ubatizo yenu ya piscine ni ya bongo. Jambo la tatu, nani alibaruhusu mubatize na makanzu?
Hapo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nani alibaruhusu mubatize na makanzu? Tuangalie katika kitabu cha maisha ya Eklesia tuangalie jinsi ambavyo ubatizo ya kubatiza na makanzu nani waliletaka.
Kabisa. Tunasoma katika historia ya wokovu, maisha ya Eklesia.
Utaionyesha kidogo tena Maisha ya Eklesia ni kitabu tumenunua kwenye parokia. Tunasoma maisha ya Eklesia kwenye chapa ya 11.
Katika historia ya wokovu.
Utaelewa wapi? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwenye ubatizo ya kubatiza na makanzu ilitokaka. Twende msomaji.
Katika historia ya wokovu, chapa yake ni ya tatu, maisha ya Eklesia, ukurasa wa 11, ubatizaji na mtu aliyebatizwa.
Ndio. Kabisa. Maisha ya Eklesia. Kabisa. Ubatizaji na aliyebatizwa.
Tunasoma ubatizo ulipandwa kwa namna gani?
Ubatizo ulipanda kwa namna gani? Swali hili.
Kabisa. Mbatizaji na mtu aliyetaka kubatizwa walikuwa wanashuka majini.
Ndio.
Humo mbatizaji Majini, majini.
Walikuwa wanashuka wapi? Walikuwa wanashuka wapi? Banani benye hii kitabu? Hii ni kitabu ya banani?
Wakatoliki, ya Wakatoliki,
Kumbe zamani nao walikuwa wanabatiza munini?
ndani ya maji.
Hapana mkopo. Kitabu yako hii, kama nilibambia hata munibebe kuparke, ndaenda na maepreve ya vitabu yenu. Niko na maepreve. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Niko na maepreve ya vitabu yenu. Mbatizaji na mwenye kubatiza walishuka wapi?
Walishuka majini.
Twende msomaji.
Humo mbatizaji alikuwa anamuuliza imani yake kwa Baba
Mwenye atabatiza anauliza mwenye atabatiza imani yake kwa Baba na kwa Mwana Kabisa.
na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Kila mara mtakakuni aliposema na sadiki, mbatizaji alimtumbukiza majini, alimtumbukiza majini.
Alisema na sadiki, Alimpangia mai kukopa. Shangilia Bwana kwa makofi.
Amina.
Kumbe kweli haifichiki wake.
Kabisa.
Hata mutabatiza mukopo memuko konsia kama tuko mubatizo ya bongo.
Kabisa.
Hata mutabatiza mumapiscine memuko konsia kama muko mubatizo ya bongo. Juu vitabu yenu yo peke inatupa uhakika ya kwamba balikuwa nabatiza mumaji.
Kwa kutoka majini, kwa kutoka majini waliwavika nguo nyeupe.
Saba natoka mumaji. Vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio nakuta kuna wengine wa ndugu yetu watakuya hapa nyuma yetu, watatetea nabo mnyama wa yule.
Kabisa. Kabisa.
Ukibakuta biko na batiza, banabatiza banavala makanzu ya mweupe, na sasa wanatoka mubatizo banalapa yule ya Biblia kafoto wote yule ya Biblia.
Hapo.
Sasa bado wanaonesha kama hapa tunafanya kilapo kwa Mungu.
Kabisa.
Tunaelewa kama hakuna andiko ya Biblia inayoruhusu ubatizo ya piscine wala ubatizo ya mkopo, bali Biblia inasema naye atanena maneno kinyume Maana tunakuta Mungu anaruhusu ubatizo ya maji mengi, mpinga Kristo anaruhusu ubatizo ya mkopo na ya piscine.
chake aliye juu.
Jambo la pili, waliobatiza walibatiza kwa jina gani? Mathayo 18:19 yake.
Inashuhudia na kusema hivi katika 18:19 inasema, basi enendeni mkafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Takatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
Vizuri msomaji. Twende kabisa. Mkawabatiza kwa jina la Mwana na Roho na kuwafundisha yote niliyo ndio.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Simama. Ile ndio andiko yenye pastere yoyote akitoka msingizi, ndio andiko yao hii.
Kabisa.
Na hapa nilisema ndio hata jua ndugu zangu wa Sabato.
Wasabato wanasema hapo ndio biko na muhuri ya Mungu, hapo ndio biko na agano ya Mungu.
Kabisa.
Hawezi kula nguruwe, hawezi kula kambale, si vile? Haba leo ndio siku yao ya ibada, leo ndio siku ya kukusanyika kwao. Lakini sami na batafuta munabii ya maandiko, mimi nakuta nao walisaka anguka mtego ya mpinga Kristo.
Kabisa.
Hii kitabu ya Mathayo 18 aya yake ya 19, enendeni mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho. Tega sikio nisikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tamam. Jambo la kwanza, bamitume abakwendaka batiza kwa ile ubatizo. Weka ile katika moyo wako. Sasa kama abakwendaka batiza vile, je, walipinga Yesu au waliheshimia Yesu?
Hapo kitabu cha Yohana 16:14 yake maandiko
Kitabu ya Yohana 16:14 yake, unaanzia pale. Tunataka ongelea andiko isikie mzuri vizuri, twende vizuri.
inashuhudia na kusema 16:12, hata bado ningano mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Lakini ndio
Lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli ataongoza awatie kwenye kweli yote.
Roho wa kweli, mwenye ataongoza bamitume mpaka kwenye kweli yote ni nani?
Roho Takatifu.
Kumbi Yesu alipokuwa physiquement hakuongea toute la vérité.
Kabisa.
Kama na kwenye Luka wa 15 pale pale, Luka wa
Hayo nimesema nanyi kwa mizali,
simama. Kumi mafundisho ya Yesu ilikuwa kwa nini?
kwa mizali,
Mizali Mfransa banaita proverbe. Yesu alikuwa anaongea maneno kwa mafumbo. Endelea pale tu kwele katwele duzi.
lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Vile
Lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, wa kweli, wa kweli, ataongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
yeye atakaye kuja, Roho wa nini? Roho wa nini? Ndio. Vizuri. Ule Roho hata nena kwa shauri lake,
lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
yote atakayoyasikia atayanena. Ndio. Twende.
Yeye atanitukuza mimi.
Simama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, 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 amina.
Tunaweza kumpigia Bwana Yesu makofi. Ule Roho mwenye atajaza bamitume atatukuza jina ya nani?
Na Yesu Kristo,
Unitege masikio hapa. Roho mwenye atajaza bamitume atatukuza jina la nani?
na Yesu Kristo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina,
Sasa bengine batakuya hapa banasema kama bamitume balibatiza kwa jina la Yesu na Yesu alisema kwa jina la Baba na la Mwana, maanake bamitume balipinga Yesu. Oro bamitume habawezi pinga Yesu. Kwa nini habawezi pinga Yesu? Jina la Bwana libarikiwe.
amina.
Kitabu ya Luka sura 10:16 yake.
10:16 kitabu cha Luka haina shughuli kusema hivi katika 10:16, awasikilizaye ninyi,
Twende vizuri. Ndiyo msomaji. Twende vizuri. Yesu aliambia wanafunzi,
awasikilizaye ninyi, naye awatakaye ninyi,
mwenye atabasikia nyie. Simama mzuri, soma mzuri bien aimé.
awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi.
Mwenye atabasikia nyie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tutasikiliza Yesu physiquement au tutasikia Yesu katika roho ndani ya mitume?
Katika roho ndani ya mitume
Sasa batasimama batuhubiri ni banani?
wa mitume
Tukipinga mitume tunapinga nani?
Yesu Kristo,
Tukikubali mitume tunakubali nani?
Yesu Kristo.
Sasa benye banabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, andiko gani mitume walibatiza kwa jina tatu?
Hakuna
Swali ile minawachia wanaobatiza mtrinite, swali ile mtakia ijibia hapo.
kabisa
Yesu anasema mwenye atawasikia nyie ananisikia mie, na mwenye atawakatala ananifanya nini?
ananikataa mimi, ananikataa mimi.
Ananifanya nini? 17 ya Yohana.
Katika Yohane 17
Kamata 12 yake twende polepole.
17:12, kitabu cha Yohane, maandiko inasema, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana watu 10 wenye ukoma.
Anasema nini? Ndio. Ndio 17 ya Yohana
17.
17 ya Yohana.
Oh, na inafika hapo mwalimu. 17:12, nilipokuwapo pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana upotevu.
Twende. Ndio. Ndio. Luka 20 yake.
20 yake.
Ndio.
Wala si hao tu ninawaombea,
Siombee tu hapa 12,
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Tutaamini Yesu kwa maneno ya banani?
Ya mitume,
Tunaamini Yesu kwa maneno ya banani?
ya mitume.
Sasa wapi mitume wakabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho?
Hapo kabisa
Swali ile. Kila anayebatiza mubatizo ya jina tatu, ule anaitwa Trinitaire, anaabudu miungu tatu: miungu ya Misri, miungu ya Babeli, miungu ya Kigiriki, miungu ya Roma.
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Na kwenye Yohana aliwaambia nini? Nitawatumia Roho wa nini?
Wa kweli.
Sasa tuangalie mitume wanajazwa Roho. Matendo ya Mitume sura 2 aya ya kwanza mpaka kwenye 5 yake.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja.
Ndiyo msomaji. Kabisa.
Kukaja ghafula kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Kabisa. Ndiyo. Kabisa.
Ukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, wote wakajaza Roho Takatifu
Vizuri. Kabisa. Accomplissement ya prophétie ikakuwa accompli.
kabisa.
Twende.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine
Simama. Wote wakajazwa Si Yohana inatimilika kwabo.
Roho Takatifu kabisa
Saba alijazwa Roho, ndio walitoka sasa kwenda ubiri.
kabisa.
Haleluya!
Amina
Yaani bila Roho hawezi kuhubiri.
kabisa.
Saba alijazwa Roho, bakenda ubiri. Luka 14.
Katika 2:14 maandiko nasema, lakini Petro akasimama pamoja na wake na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mukalisikilize maneno yangu.
Twende msomaji. Akasema nini? Mjue ya maneno yangu sivyo mnavyozani.
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 za mchana.
Hawalewa juu ya nini? Luka 36.
Walipoyasikia haya, wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Wakamwambia tutendeje?
Petro akawaambia, tubuni mukabatizwe kila umoja kwa jina la Yesu Kristo.
Petro akawaambia tubu, Shangilia Yesu kwa makofi. Ndio discours ya kwanza ya badisciple.
Amina,
Haleluya!
amina.
Discours ya kwanza ya baapôtre banakuwa rempli na Saint-Esprit. Discours yabo ya kwanza banabatiza 3000 personnes mu nom de qui?
De Jésus Christ.
Hapana Père, Fils et Saint-Esprit.
Amina.
Soma msoma juu ya nini?
Mupate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
10 Faida ya kubatizwa mjina la Yesu. Kwanza unapata msamaha ya dhambi. Baba anaondoa dhambi.
Hapana, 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 hapana.
Baba anaondoa dhambi. Mwana inaondoa dhambi. Roho inaondoa dhambi. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi, samani mule msura yake ya 3, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Katika aya yake ya 13 Biblia inasema hatukupewa ingine jina, na kama tunayaweza yote kwa ile jina. Katika Matendo ya Mitume 4:13 yake Petro anakia funuliwa tena, ukianzia 12 Petro anakia sema hatukupewa lingine jina Litupasalo kuokolewa kwalo chini ya jua isipokuwa jina la nani?
Kabisa. La Yesu Kristo.
Jina la nani?
La Yesu Kristo.
Hatuokolewe kwa jina ya Petro, hatuokolewe kwa jina ya Kimbangu, hatuokolewe kwa jina ya Paulo, hatuokolewe kwa jina ya Muhamadi, hatuokolewe kwa jina la Branham. Tunaokolewa kwa jina moja la Yesu Kristo.
Kabisa.
Mapepo yanatoka kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Mimi nauliza hivi, beba anabatizaka kwa jina la Baba na la Mwana. Sasa mnaombeaka mapepo, jua nini msiombeake pepo toka kwa jina la Baba, pepo toka kwa jina la Mwana, pepo toka kwa jina la Roho?
Baba haitoi pepo, haitoi, haitoi
Tu mnajua kama Baba, Mwana na Roho sio mano propre, ni mano commun.
kabisa
Shetani yeye peke kwanza ni baba.
kabisa.
Twende msomaji, Yohana anasema nini?
Katika kitabu cha Yohane 8:44 maandiko nashuhudia na kusema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Twende msomaji vizuri. Shetani yeye peke kwanza ni baba.
ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, ni baba
Watoto ya nani? Kumbe shetani naye ni nani? Sasa beba anabatiza kwa jina la Baba. Baba gani?
hapo
Swali. Shetani naye ni mwana.
kabisa.
Haleluya.
Amina.
Wathesalonike anasema nini?
Wathesalonike wa pili 2 aya yake ni ya 3, maandiko nasema 2:3, mtu yote asiwadanganye kwa njia yote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Twende msomaji. Twende mbili msomaji. Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa. Kumbe shetani naye ni nani?
Ni mwana, ni mwana,
Shetani naye ni nani? Tunaona shetani ni baba na shetani naye.
ni mwana.
Timotheo wa pili sura 4:1 yake.
4:1.
Twende
Timotheo ngapi mwalimu?
wa kwanza tu 4:1 yake.
Basi waone na wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Wengine kabisa roho zidanganyazo. Kumbe kuna roho zidanganyazo zinazoleta mafundisho. Sasa wewe unabatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho. Baba shetani, Mwana shetani, Roho shetani.
Ufunuo
Tuko vizuri. Ufunuo 16:13.
16:13, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura kabisa zikitoka katika kinywa cha yule joka.
Twende msomaji. Kabisa. Roho ngapi?
Roho tatu za uchafu.
Make roho za kishetani.
Amina,
Sasa natangaza miti. Wachungaji tunawasihi kwa huruma, mkuwe rebaptisé mu nom de Jésus Christ na mubatize na nyewe mu nom de Jésus Christ.
amina mwalimu
Kama muyabatizwa kwa jina la Yesu, dhambi zenu zingali kuvichwa yenu.
kabisa.
Hakuna pardon du péché sans baptême au nom de Jésus Christ.
Amina kabisa, amina.
Biblia inakatala. Haleluya. Kama tele Matendo ya Mitume 2:12 yake.
Kitabu cha Matendo ya Mitume maandiko yanasema wala hakuna wokovu katika mwingine
4:12. Nini? Wala hakuna wokovu katika mwingine.
hao yote, kwa maana hapana jina lingine chini.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amina
Hakuna jina ingine.
kabisa, kila tufanyalo kabisa
Sasa tuangalie katika Biblia wangapi walibatizwa kwa jina la Yesu.
kabisa, ndio
Tunaanza maandiko ile Matendo ya Mitume 2:38 yake mpaka 40 yake.
38 kabisa. Maandiko inashuhudia na kusema 38.
Twende msomaji.
Nafika hapo, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila umoja kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio nini? Haleluya, haleluya.
Amina, amina,
Petro akasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la nani?
la Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii.
Twende. Pardon du péché, vipawa vya Roho. Hii promesse, haleluya, haleluya.
Amina, amina, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote kabisa, na wote
Hii promesse hiyo iye muko présent, batoto be mutazalaka benye biko miti na benye biko Kavumu. Haleluya.
Watakaobatizwa kwa jina la Yesu ni walioitwa.
Kabisa. Itwa, itwa.
Walio Maandiko nasema waitwao ni wengi, wachaguliwa
ni wachache.
Promese iko Efeso 2:20 yake.
kabisa. Kitabu cha Efeso 2:20, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo mwenyewe.
Twende msomaji. Mumejengwa Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wakorintho wa kwanza 3 yake 11.
Wakorintho wa kwanza 3:11
Angalia ile msingi ya mitume na manabii.
inashuhudia na kusema
Tuko naongea juu ya ubatizo.
3:10 yake Kwa kadiri ya neema 11.
Ndiyo msomaji. Ndiyo.
Kwa kadiri ya neema ya Mungu iliyopewa mimi kama mkuu wa jeshi mwenye hekima naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalia jinsi anavyojenga juu ya ile msingi, maana msingi mwingine
Kabisa. Naliweka msingi hakuna ingine msingi
hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ile, isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Haleluya. Yaani nani? Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Sasa wewe ukileta msingi ya Sweden, unaleta msingi ya Norvege, unaleta msingi ya Maka, unaleta msingi ya Nkamba, unaleta msingi ya Bakongo, sio kwa Manyonga bale batu ndio mimi nabaitaka.
Kabisa. Hapo.
Ndio. Kwanza Mungu nashukuru kunikumbusha wale wajo.
Kabisa.
Wala manyimbo ziko fanana za bafumu.
Hapo.
Mungu akasema najenga safina. No, ngoma sasa. Titi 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 ndio wanaanza sasa. Titi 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 titi. Unajuza biko mukabare, biko muganda, biko mu Mungu.
Hapo.
Noa, Noa jenga safina. Noa, Noa, Noa. Aba watoto ya Kadima aba. Mina wagonjwa kabo. Watoto ya Kadima.
Hapo.
Mais malheureusement Kadima alisa kufa, mais mwana bakia sasa ni mama.
Ni huyo.
Mama kama Berna ndio wanamuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wandugu, hatukuja kuwavunjia heshima, tunawaletea ujumbe ya neno la Mungu. Kila mwanakatala kubatizwa kwa jina la Yesu anakatala uzima wa milele.
Amina.
Wewe peke unaikatala.
Kabisa.
Le vrai baptême c'est au nom de Jésus-Christ.
Kabisa.
Twende kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume sura yake ya 8 kamata 16.
Matendo ya Mitume sura yake ni ya 8 16 yake.
Tuangalie kwanza yamaliza ile Matendo ya Mitume frère.
Kabisa.
Ile mbili yamaliza, Mambo ya watu walikuwa baptisés au nom de Jésus.
Sijamaliza bado. Haina shuhudia na kusema akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi chenye ukaidi.
39 yake. Kabisa. Nini?
Na walipoipokea neno lake, nao walioipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka wapata 3,000.
Nao Ndio. Watu. Combien de personnes?
3000 personnes De Jésus Hapana.
Iko baptisé kwa nom gani? Baba, Mwana na Roho. Baba, Mwana na Roho.
Hapana.
Roma ndio ilileta ubatizo ya Baba, Mwana na Roho.
Kabisa.
Kama na Biblia nasema msomaji.
Kabisa.
Kitabu ya Ufunuo 17.
Ufunuo 17.
Enda kwenye verbu.
Tunaenda katika verbum.
Tafsiri yake tuangalie ule kahaba mkubwa na watoto yake.
Inashuhudia na kusema katika kitabu cha Ufunuo Hii ni kitabu ambacho kilichotafsiriwa na Mheshimiwa Kataliko.
Twende 17. Anasema nini?
Ni kitabu cha Wakatoliki.
Ndio msomaji.
Inasema malaya mkuu, Malaya mkuu.
Malaya mkubwa.
Jina hili lataja Mji wa Roma.
Nini? Samahani. Kumbe tukisema kahaba mkubwa, maana yake mji gani?
Wa Roma.
Mji gani?
Wa Roma.
Sasa kwa nini Roma anaitwa kahaba mkubwa? C'est parce que anaitwa mama wa makahaba na batoto yake ni kila Ni watoto ya Roma.
Kabisa.
Kila communauté inafanyaka Pasaka ya mwezi wa 4 ni watoto ya Roma.
Kabisa.
Kila communauté inafanya Pentekote mwezi wa 6, batoto ya Roma. Kila communauté yenye inabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho ni watoto ya nani?
Ya Roma.
Kila communauté yenye inavala makanzu na misalaba ni watoto ya Roma.
Kabisa.
Tumalizie ile tafsiri.
Tafsiri na shuhudia kusema ulivyokuwa kabla ya wakati wa ustaarabu wa Kikristo.
Bwana msomaji.
Wa malaya.
Waraka wa malaya.
Waraka wa malaya ni mfano wa ibada za sanamu kama tunavyoona.
Ndio. Waraka wa malaya ni mfano wa ibada
za sanamu.
Miongoni ya ibada ya sanamu hamuna njia ya msalaba.
Muko.
Hamuna njia ya msalaba.
Muko.
Na leo ndaongelea msalaba.
Kabisa.
Rudia kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 8:16, maandiko yanashuhudia na kusema katika 16, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao Ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Tungali kuubatizo. Bwana msomaji. Kabisa. Wanabatiza kwa jina la
Ndipo wakawekewa mikono
Wanabatiza kwa jina la nani?
Na Yesu Kristo.
Bandugu, mnakatalia Yesu nini? Ndio Mungu anatafuta mpinga Kristo.
Hapo
Wewe mpinga Kristo atakuyaka, hata kuyaka Alisaka kuya na akajiinstaller.
kabisa. Barikiwa mwalimu.
Yohane wa kwanza sura ya 2 anasema nini kwenye aya ya 15 twende kwa 18?
Watoto, ni wakati wa mwisho Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuwaja, hata sasa wapinga Kristo ni wengi.
Kabisa. Simama. Hata Hii kitabu selon histoire iliandikiwa mu 65 après Jésus Christ.
sasa. Kabisa.
Mu mwaka wa 65 nyuma ya Yesu. Yohane anasema mpinga Kristo alisafanya nini?
Ameshakuwa tayari.
Leo biko nakwambia mpinga Kristo hayakuyaka, hatakuyaka, ndio vile msiogope, tungali alisaka kuya na ndio alikubatizaka.
Barikiwa mwalimu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tuangalie
Kabisa mwalimu.
Kuweze kubatizwa katika Matendo ya Mitume sura yake ya 10, bien-aimé.
Kabisa, katika Matendo ya Mitume
10:44 yake.
44 yake inashuhudia na kusema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro alipokuwa akinena maneno hayo, Roho Takatifu akashukia wote waliosikia ile neno na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa.
Vizuri.
Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamegawia kwa Roho Takatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kuwazimisha Mungu na kumwazimisha Mungu.
Kama si Kabisa.
Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji?
Nami.
Ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Takatifu vile vile kama sisi. Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amina.
Kamata verbum.
Tunasoma
Verbum Matendo ya Mitume ile 10 tafsiri yake.
Katika 10 tafsiri yake.
Uone sasa jinsi Bakatolike walibadilisha ubatizo.
Kabisa.
Verbum let. Biblia yenu hii.
Kabisa.
Niko naisoma Biblia yenu hii.
Kabisa.
Tuangalie leo kama inaruhusu kubatiza kwa jina la Yesu au kwa majina tatu. Biblia yenu hii. Soma Matendo ya Mitume sura 10 kwenye tafsiri kisha tunaenda 19.
Kabisa mwalimu, 10 kwenye tafsiri, namna zote za wanyama. Tunaenda hapo kabisa.
Uko wapi? 10. Matendo ya Mitume sura 10 tunaanzia pale.
Inashuhudia na kusema katika tafsiri hii, ni kitabu iliyotafsiriwa na Mheshimiwa Kataliko, ni kitabu ya Wakatolike.
Twende msomaji.
Tunasoma tafsiri pale Eklesia, Pale Eklesia ingalisimamia Palestina tu Eklesia ingelikuwa ya Wayahudi wenyewe Au Petro
Pale Pale Eklesia. Vizuri. Kabisa. Ange.
Angeweza kuitika kuingia katika bahari kuu na kuendelea mpaka Roma.
Ndio.
Ina shuhuda la kusema mji mkuu wa pagani
Roma mji mkubwa Twende.
ya wapagani ulioitwa Babiloni mpya.
Roma mji mkubwa wa wapagani unaoitwa Babiloni Kumbi kuko ya mpya na ya zamani.
mpya. Kabisa.
Babiloni ya zamani ni Iraki pale Shinari.
Kabisa.
Babiloni ya prophétie ni Roma sasa.
Amina.
Précisément Vatican.
Yes.
Tuko vizuri?
Kabisa.
Maliza tafsiri.
Namaliza tafsiri. Ina shuhuda ya kusema unaolinda dhambi zote za dunia.
Roma, Babeli mpya inayolinda zambi inayolinda zambi
zote za dunia, zote za dunia.
Kama unakuta mtu anaweza enda kumisa leo na anavuta tumbaku yake, ile tumbaku ya mayani mnaita nini?
Mugombo.
Eh?
Mugombo.
Eh. Unakutana mtu na mugombo yake anaenda kumisa, si vile?
Kabisa.
Kate kabisa, anaenda na iko anavuta sana, fika mbele ya mlango ya paroasi anazimisha na anaambia padiri, sitakuvichika, anaitia
Kulisikio.
Anaitia Jina la Bwana libarikiwe.
Kulisikio. Amina.
Sana itia kulisikio, anaenda mpaka Ukaristia, anakuya na matumbaku, meno lisaka haribika, ni anaenda kula na Ekaristia. Mji mkubwa yenye kulinda zambi
zote za dunia.
Zambi
zote.
Make banque ya péché ni Roma.
Kabisa.
Nikisema Roma naona dini ya Kikatolike, mule ndo zambi zinakala zote. Bauzisha pombe ni mule, bakunya pombe ni mule, benye manganda ni mule, benye mabuvette ni mule, benye mamaison de tolérance mule mule, bachawi wote, batosha mamimba.
Humo. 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 Humo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina mwalimu.
Haiko mule?
Kabisa.
Masanamu zote, ibada zote za bongo, masikukuu za bongo, mji wenye kukinga ibada Ndio kazi ya Roma.
Humo. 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 za kipagani.
Rudia sasa kwenye 19, unasoma kwa Swahili, tafsiri inafuata.
Tunasoma katika Matendo ya Mitume 19:1.
Tuingie kwenye pointi.